Usiku wa leo ni usiku mkubwa, usiku wa Tina, lakini pia tupo na my brother, tumuite legend wa Bongo Movie Almasi, huyu hapa. Kaka, hongera, pendeza sana.
Asante sana, asante sana.
Mimi natamani kufahamu kwa nini wewe unakuwa ni tofauti sana na watu wenye makamo kama ya kwako kwenye upande wa kupendeza na mengine mengi ambayo yanakuhusu wewe.
Ya, maisha ni kuchagua. Kwa hiyo lakini pia kumbuka mimi ni product.
Yep.
Mimi ni product, niko sokoni. Kwa hivyo lazima nijitofautishe na watu wengine ili niwe marketable sokoni. Lakini pia ni lifestyle ambayo mimi nimetoka nayo kwa wazazi wangu. Mimi mtoto wa kota, unajua watoto wa kota, watoto wa maofisa wa serikali.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuko smart toka zama hizo. Yeah.
Natamani kufahamu kwako leo nini ambacho kimekuvutia zaidi baada ya kumalizana na hii performance ya stand up comedy?
Nimevutiwa na mambo mengi. Mwanangu Tina ni mwanangu sana wa karibu kwenye industry ya film, tumeshirikiana mambo mengi na nimekuwa nikimtia moyo kwa sababu yuko smart upstairs. Ni mtu ambaye ni mpambanaji, anajaribu kupambana kuiona kesho yake. Kwa hiyo nimekuwa nikimsupport mara kibao na ndio maana nataka niheshimu akaniita kwenye event yake. I'm blessed kwa sababu ni kijana ambaye angeweza kuingia kwenye matumizi mabaya ya madawa kulevya na mambo mengine kama hayo, lakini akasema kwa nini nifanye hivyo wakati Mungu amenibariki na kitu ndani yangu. Issue ni kujitambua, kuna nini ndani yako unatakiwa kukiboresha na kukipolish na kuwapelekea walaji.
Mabinti wamekuwa ni wachache, lakini pia kwenye kuthubutu kama hivi wamekuwa wengi wao ni waoga. Unadhani sababu ni nini inasababisha wanawake wengi wanakuwa wanaogopa fursa kama hizi kujitolea?
Niko tu kujiamini tu, na sio watoto wa kike, hata watoto wa kiume. Yaani watu hawajiamini. Kwa hiyo watu wanatakiwa kujiamini. Kwanza ujichunguze, nina nini? Nini ya Mungu ametia ndani yangu, alafu just work on it, utaona matokeo. Yeah.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na tuzo ambazo siku sio nyingi tunaenda kushuhudia, na wewe ukiwemo ni miongoni mwa nominees ambao wataenda kupambania hizi tuzo. Hebu tuzungumzie kwako binafsi, unazungumzia vipi?
Kwangu ni sijui niseme nini, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu kimetoka Hollywood and it was my dream. Taasisi ya hapa award ambayo inatoka Hollywood ambayo inatoa tuzo kwa wasanii wachanga kutoka bara la Afrika wakishirikiana na bodi ya filamu pamoja na BASATA. Sijui wamefanya nini mpaka mimi nikawa nominee. Mimi namwachia Mungu na Mungu atakwenda kutenda siku ya Jumamosi.
Oh yeah.
Yeah.
Swali la kizushi, hivi hizi bullet ambazo umevaa ni umetoboa sikio au umebandika?
Long time kwa taarifa yako tu, labda nikupe exclusive. Mimi nishatoboaga masikio. Wakati nikiwa nafanya kazi Las Vegas Casino, casino ya kwanza kuingia Bongo mwaka 92, iko pale Upanga, njia panda kwenda Aga Khan Hospital. Lakini hizi hapa sijatoboa mwanangu, hizi nimeegesha tu.
Umeegesha.
Yeah.
Na huwa haisumbui kwenye jamii ambayo inakuzunguka?
Who cares man? Me I don't care.
Yeah, man.
Yani this my life. Kwa mimi naishi maisha yangu. Nimejitafuta, nimejipata, naishi maisha yangu. Wewe unavyoniwazia, that's none of my business. I don't care.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, hebu niambie kuhusiana na industry kidogo, nigusie kwa sababu pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaifanya industry inasimama na inapata heshima kweli kweli. Nini ambacho sasa hivi unakiona unasema wow, inabidi tukaze hapa tuendelee kupiga hatua?
Industry inakuwa na kukua kwake kumeanzia kwa rais wa nchi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mara baada ya kuingia Ikulu akaamua kuwekeza kwenye industry ya filamu. Hii imewashangaza watu wengi, na kama utakumbuka alisimangwa sana kwenye social media, akaonekana ni rais ambaye labda hana kipaumbele, lakini I'm telling you, ile movie ambayo inaonyeshwa kwenye karibu TV 300 za Amerika imeleta matokeo makubwa. Sasa hivi tunapata watalii wengi wengi kuliko maelezo, lakini pia tunapata wawekezaji wakubwa kwenye mitaji mikubwa katika angles tofauti za uwekezaji. Kwa hiyo tasnia inakuwa kwa sababu mama mwenye nchi katuonyesha njia, na juzi kuna wasanii wenzetu mama amewapeleka Korea. Umeelewa? Hii yote ni kukua kwa kiwanda kwa sababu ameenda kuwakutanisha na producers wakubwa, madirector wakubwa na waigizaji wakubwa. Hii collaboration kati ya sisi na Korea inaweza kaleta matokeo makubwa kidunia. Lakini kama haitoshi, hawa hapa awards ambao wametoka Hollywood kuja kutoa tuzo kwa wasanii wa Tanzania pia ni tunasema pia ni kuonyesha kwamba kiwanda chetu kinakuwa. Imagine mtu anatoka Hollywood kuja kutoa tuzo Tanzania, sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi nafikiri we are moving, we are moving.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi ili tukue zaidi inabidi tufanye nini?
Ni kama hivi, kwa mfano serikali na kuna mfuko wa utamaduni ambao unakopesha wasanii ili tu, unajua, ngoja nikwambie, watu wengi hawajui kwa nini hatufanyi filamu sasa hivi tunafanya series. Filamu inahitaji budget kubwa sana. Watu waliokwenda Korea, kuna mmoja alikuwa anahojiwa kwenye chombo kimoja cha habari, Akasema tunashindwa kufanya filamu kubwa kwa sababu ya mitaji midogo. Filamu inahitaji investment kubwa kubwa kuliko unavyofikiri. Filamu ya bei ya chini ya budget ya chini kabisa ya kule Korea ni bilioni 2, budget ya chini kabisa. Sasa niambie, nani mwenye hela hizo kama mcheza filamu Tanzania au kama producer wa Tanzania, nani mwenye hela hizo? Ni lazima waje wawekezaji wenye mitaji mikubwa wawekeze kwenye kiwanda hiki, na serikali inavyoendelea kujitahidi kutuletea wawekezaji wakubwa na kutuunganisha na dunia kupitia maproducer mbalimbali ambao sasa hivi wanaijua Tanzania kupitia Royal Tour, lakini mama ambavyo amewapeleka wasanii wetu na madirector na maproducer Korea. Kwa hiyo bro, baada ya muda mfupi sana Tanzania inaenda kulipuka kupitia filamu.
Unadhani ni kwa nini hao wawekezaji ambao unawazungumzia wanasita kutia vibunda sasa hivi ili tuweze kuona hizo kazi ambazo unazizungumzia wewe?
Ah, hawasiti. Unajua maisha ni process. Haiwezekani mama amecheza juzi tu Royal Tour basi kila kitu kiwe sawa, au haiwezekani kwa sababu watu juzi mwezi mmoja uliopita wamekwenda Korea mambo yote yawe sawa. Maisha ni process. Kwa hiyo tuko kwenye process ya kuipeleka sanaa au filamu za Tanzania duniani na utakwenda kuona. Mungu atupe uzima bro.
Yeah.
Yeah.
Mzee Almasi, niambie ngoma tano za bongo ambazo unazikubali unazisikiliza kila siku.
Koma sava, koma sava, hakuna matata, hakuna matata.
Yeah. Yeah, man.
Ngoma tano wamenishtukiza, lakini Koma Sava na hakuna matata na zingine ziko nyingi sana.
Na zingine.
Wasanii wetu wanafanya maajabu sasa hivi duniani, kwa watu wote wanafanya vizuri sana.
Oh yeah. Eh, sawa, umezungumzia Koma Sava na Hakuna Matata, ni video ambazo watu wengi wamezikompea kweli kweli.
Yeah.
We ni mtu ambaye upo kwenye upande huo sasa.
Yeah.
Kwako binafsi, ipi ni video ambayo unasema hii ni the best?
Video zote ni kali mno, kali mno, lakini Koma Sava I say next level, next level. Kwa sababu kwanza hivi tunavyoongea imeingia kwenye chati ya Marekani kwenye bill, sijui ni Billboard.
Billboard, yeah man.
Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania yenye miaka 61.
39.
Nchi na miaka 61 bro, haijawahi kutokea. Kwa hiyo watu watoe respect kwa Diamond, tuache chuki.
Yeah.
Yeah.
Hivi jinsi ya kuvote kukupigia kura kwenye tuzo za kesho kutwa ni vipi?
Ah, hizi bana hakuna kupiga kura. Wanyamwezi waliotoka Hollywood wametufuatilia kwenye kazi zetu, wakaona sisi tunastahili kuingia pale, na nominees wenzangu ambao tunaenda kugombea kombe hiyo siku ya Jumamosi pale Superdome Masaki. Hakuna kura, mnakuja kushuhudia tu watu wakipewa tuzo zao. Mimi binafsi hata nisipopata tuzo hiyo, I'm proud kwa sababu tayari mimi ni mshindi, kuwa finalist mimi ni mshindi, na hata kuonekana kwamba nastahili kwenda kuwa nominee kwangu ni mafanikio makubwa sana.
Mzee Almas, nashukuru kwa muda wako.
Naam.
Asante sana.
Thank you so much.
Umewaka sana mzee, umewaka sana.
Oh man, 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 man.
Mazingatio hayo.
Yani unajua mimi ni stylish bro.
Oh, yeah, man.
Alafu mimi ni model pia.
Yeah.
Nafanya catwalk, nafanya fashion show.
Yeah.
So I'm the baddest.
Tumekula shingapi hapa? Tumejimwaga leo shingapi?
Ah, mimi mshikaji wangu siendage dukani, mimi nasagula.
Unasagula.
Mimi nasagula lakini nicheki.
Shambui.
Hivyo yani.
Oh yeah. Big time brother. Big time sana.
Sure, hamna noma, wana.
Kwenye comedy utapata tabu sana.
Ah, comedy ni taste tu, kila mtu ana taste yake. Kwa kama unahitaji akili, wenye akili wapo. Kama unahitaji kitu tofauti akitumia akili na kinafurahisha, wapo pia. Kwa hiyo haina nani.
Hivi hizi D ambazo unazizungumzia ni kweli ushakutana nazo hizo, umezipata au ni vipi?
Yeah. Form 6 nilipata D mbili.
D mbili.
Yeah.
Lakini sasa hizi D mbili sasa hivi zimekufanya umepata mafanikio.
Kweli kweli kabisa.
Oh yeah. Sasa Leonardo, niambie kuhusiana na hizi stories za Instagram. Wanakompea na Mzee Mpili bwana, wanasema kama mna undugu.